Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kubaini tatizo lililosababisha bodi ya kichwa isifanye kazi ipasavyo. Unaweza kuangalia kama kuna uhusiano mbovu wa nyaya au kama kuna vikwazo vingine vinavyoweza kuathiri utendaji wa kompyuta. Hatua hii itakusaidia kujua kama ni lazima kubadilisha bodi ya kichwa au la. Baada ya kuthibitisha kuwa bodi ya kichwa inahitaji kubadilishwa, unaweza kuangalia huduma ya kuchukua nyumbani. Hii ni huduma inayotolewa na baadhi ya maduka ya elektroniki ambapo wataalamu watakuja nyumbani kwako kukusanya kompyuta yako. Hii itakusaidia kuokoa muda na jitihada katika kusafiri. Sasa hebu tuanze mchakato wa kubadilisha bodi ya kichwa. Kwanza, unahitaji vifaa vifuatavyo: screwdriver ya nyota, screwdriver ya ghorofa na bodi mpya ya kichwa ya Asus 517Z. Hakikisha unapata bodi halisi ili kuepuka matatizo ya utendaji. Hatua ya kwanza ni kuzima kompyuta yako na kuondoa betri. Hii ni hatua muhimu ili kuhakikisha usalama wako wakati wa kufanya ukarabati. Baada ya kuondoa betri, unahitaji kufungua kifuniko cha nyuma cha kompyuta. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zote zinazosholding kifuniko. Baada ya kufungua kifuniko, utagundua sehemu mbalimbali za ndani. Tafuta sehemu ya bodi ya kichwa. Mara nyingi, hii itakuwa karibu na eneo la muunganisho wa nyaya. Kuwa makini wakati wa kuondoa nyaya za bodi ya kichwa. Unapaswa kuziondoa kwa upole ili kuepuka kuharibu nyaya au sehemu zingine. Sasa chukua bodi mpya ya kichwa na uunganishe nyaya kama zilivyokuwa awali. Hakikisha umezingatia mpangilio sahihi wa nyaya. Baada ya kuunganisha nyaya, sasa unaweza kufunga bodi mpya ya kichwa sehemu yake. Tumia screws za nyota kufunga bodi hiyo salama. Mara baada ya kufunga bodi ya kichwa, weka kifuniko cha nyuma na ufungue screws zilizokuwa awali. Kisha weka betri na uzime kompyuta yako. Hakikisha umefanya kila kitu kwa usahihi na uangalie kama kompyuta yako inafanya kazi vizuri. Hatimaye, kuhusu gharama, kubadilisha bodi ya kichwa inaweza kugharimu kati ya shilingi 20,000 hadi 50,000 kulingana na sehemu unazotumia na wapi unazipata. Ni muhimu kujua bei hii kabla ya kuanza ukarabati ili uwe na bajeti sahihi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.